Nimesema tu nije nikupatie prophecy za by elections ambayo inakuja. Nafikiri kura inapigwa kesho ambaye ni Alhamisi. Leo ni Jumatano today, leo ni Jumatano tarehe 26 Novemba. Kwa hiyo I think kura inapigwa kesho tarehe 27 Novemba. So nataka niweze kukuletea yale ambayo nimeona kuhusiana na chaguzi hizi ndogo. Kuna eneo bunge la Kasipul, lakini kitabu cha Methali mlango wa 18 mstari wa 18 inasema kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Ya Biblia kitabu cha Methali 18:18, Proverbs chapter number 18 verse number 18. The Bible says the decisions of chance puts an end to argument, putting the strong. Kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Kwa hiyo kura haijaanza kupigwa leo. Kwa hiyo nataka nikuletee prophecies ama nilichokiona katika uchaguzi ambao unakuja ule uko mbele yetu siku ya kesho ambayo itakuwa ni Alhamisi. Leo ni Jumatano tarehe 27 nafikiri kama sikosei. Kasipul atakayekalia ile kiti ya Kasipul, nimeona mtu ambaye ako na kumradhi, nimeona mtu ambaye ako na risasi, marisasi kwa mwili wake. Nimeona mtu ambaye ako na marisasi kwa mwili wake ambaye anakalia ile kiti. Baada ya uchaguzi Kasipul, niliona mtu ambaye ako na marisasi kwa mwili wake, ako na marisasi kwa mwili wake, na marisasi hayo alipigwa hayo marisasi akiwa kwenye gari lake. Ndani ya gari lake kulikuwa na dereva na nyuma ya gari lake kulikuwa na walinzi wawili, kulikuwa na walinzi wawili. Nimemwona mtu huyo akikalia.